Na nataka mjue kabisa kwamba watoto wenu, ndoa za watoto wenu zinategemea ndoa zenu. Yaani mtoto wako akija kuolewa atakuwaje? Atakuwa vile mlivyo nyie, mara 10 ya vile mlivyo nyie. Kwa kama mko mna mawasiliano mazuri, mnawasiliana vizuri, watoto wakija kuolewa au kuoa siku za usoni, wao kwenye familia zao watakuwa na mawasiliano mazuri mara 10 kuliko mlivyokuwa nyie. Kama nyie mna mawasiliano mabaya, watoto wenu wakija kuoa na kuolewa watakuwa na mawasiliano mabaya mara 10 kuliko yalivyokuwa ya kwenu. So tutengeneze, tuweke mambo vizuri, ndoa ziwe pamoja kwenye ukurasa mmoja. Moja ya sumu kwenye ndoa inayomong'onyoa na kudhoofisha ndoa ni selfishness, ubinafsi. Mume ni mbinafsi, anajijali yeye tu. Chakula kizuri kwa sababu yeye anakula vizuri kazini. Akienda kazini huko anakula vizuri kwenye mahoteli, kwenye mamantilie, anakula vizuri. Kule nyumbani hata wakila makochokocho hajali. Selfishness. Wakati mwingine mama ndio ana vibiashara vimechangamka kuliko baba, anapita huku na huku, anaokoteza okoteza vihela hapa na pale. Ni yeye tu na saluni na viatu na mavitenge na nini, hakumbuki mume. Maandiko yanasema tukitangulizana. Wewe mwanaume utaacha ndugu zako, mwanamke ataacha ndugu zake, mtaambatana wawili kuwa mwili mmoja. Sasa mtu wako wa karibu kabisa hajui mambo ya msingi yanayokuhusu, hajui mambo ya msingi yanayomhusu. Wanajua madalali, wanajua kaka zako, wanajua baba wadogo. Lazima turudi kwenye ukurasa mmoja. Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Maandiko yanasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu anatupa amri kama wanandoa, tupendane.